Lody Music, hitmaker wa ngoma ya Kubali, ni miezi 4 tangu imepita aliachia ngoma ya Kitambi. Sasa hivi ana siku 9 tu tangu ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Kosa, moja kati ya ngoma kali sana mshikaji, amelia sana humo ndani. Lody Music ni mwandishi mzuri sana na ameshaandika kazi za wasanii tofauti tofauti kama vile Maua Sama, Nandy, lakini pia juzi kati hapa Lody Music alisikika akisema kwamba alihusika kwenye uandishi wa ngoma ya kwake JUX pamoja na Diamond Platnumz, nazungumzia Enjoy. Lody Music sasa hivi ana kazi yake ambayo ina siku 9 tangu imetoka, ngoma inaitwa Kosa. Humo ndani kwenye ngoma ya Kosa anazungumza na mtoto mkali ambaye yeye anampenda, alafu inaonekana kama anamzingua, kwa hiyo anamwambia kwamba kosa langu ni kukupenda wewe. Na ngoma hii ipo trending nafasi ya 22 kwa YouTube hapa nchini Tanzania. Nimezungumza na Lody Music kuhusiana na kazi yake hii mpya, lakini pia kuhusiana na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusiana na yeye ambavyo tumevisikia au tunataka kuvisikia kutoka kwake. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka na ngoma, mnasemaje? Cha kwanza, baada ya ngoma yako ya Kosa kutoka, watu mbalimbali walikupongeza na mmoja wapo alikuwa ni mtu mzima RAY VANNY Vivani Boy. Niliona kwenye WhatsApp status yako ulimposti RAY VANNY na ukasema really recognize really. Yes, kitu kizuri sana kwa sababu RAY VANNY amekubali kazi yako. Vipi sasa, RAY VANNY ni mtu ambaye kama ameipenda kazi haogopi kufanya remix. Vipi, hakuna remix yoyote ambayo inatoka kati yako na RAY VANNY? Na kama sio remix, hakuna kazi yoyote ambayo umeplani kufanya wewe na mtu mzima RAY VANNY, kwa sababu tumeona mmekuwa na ukaribu fulani hivi?
Na kama tunavyojua RAY VANNY ni brother ambaye ni mmoja wa wasanii ambao tunawaangalia sana sisi madogo ambao tunachipukia, kwa sababu kama tunavyoona anapeleka mziki wetu mbali zaidi. Kila siku, kila siku tunaona na tunajifunza vingi kutoka kwake. Ana juhudi tangu tunapomuona anatoka wimbo wa kwetu vile, tangu yuko Tip Top kule anaimba. Kwa hiyo ni brother ambaye kwa kweli tunajivunia. Kwa hiyo nilivyoona comment yake actually ikanipa nguvu, kwa sababu nimeona kabisa kwamba brother mpaka ameweka comment na maanisha nyimbo ameisikiliza na ameipenda. Kwa hiyo ikanipa nguvu, lakini pia sio ku comment tu. Jana alinifollow kwenye Instagram yangu, kwa hiyo inamaanisha ataendelea kufuatilia kazi zangu mara kwa mara. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu actually. RAY VANNY ni msanii miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania, RAY VANNY pia yupo. Na RAY VANNY sio mara ya kwanza mimi kuwasiliana naye. Kwa hiyo actually mimi ndo nilimfuata DM baada ya kile tukaongea. Tunajua tulichokiongea, unajua sio kila kitu kiweke wazi. Unajua mashabiki ni watu fulani pia wanahitaji surprise sana. Kama nilivyotoa ngoma Kosa ni mwa surprise. Kwa hiyo vitu vinakuja. Uzuri mimi na RAY VANNY sio mara ya kwanza yetu kuongea. Kwa hiyo mashabiki tu waendelee kusubiri. Kama nilivyoambia kwamba mwaka huu mwaka back to back.
Moja kati ya interview ambayo alifanya Lody Music siku za hivi karibuni, alizungumzia kipi ambacho kilisababisha ukimya wake, na sababu ambayo alizungumza Lody Music ni kwamba kuna mwanamama ama niseme mwanadada ambaye alikuwa anampatia Lody Music visenti viwili vitatu ambavyo vilikuwa vinamfanya yeye anang'ara na kufanya shughuli zake za muziki vizuri kabisa. Lakini sasa hivi dada huyo ameolewa, na kilichotokea ni kwamba mshikaji ambaye amemuoa huyo mwanamke ni kwamba amekata minyororo yote ya zile pesa ambazo Lody Music alikuwa anapatiwa. Kwa hiyo ikamfanya yeye aweze kutetereka kimuziki na kurudi nyuma kidogo. Sasa kauli hiyo ambayo alizungumza Lody Music imeonekana moja kwa moja kwamba Lody Music alikuwa analelewa. Kupitia Simulizi na Sauti leo, Lody Music anatuchana. Ni kweli alikuwa analelewa ama ilikuwa ni vipi, na hizo pesa alikuwa anapewa kwa namna gani?
No, haipo kwenye hiyo swala la kwamba eti kulelewa. Ni mtu tu anapenda mziki na anakuwa labda shabiki yako kindakindaki. Kwa hiyo inakuwa yeye hana budi kukusupport na kutana kupa full support. Na pia hata hivyo tulikuwa yani sio eti kwamba kulelewa kwamba tujawahi kukutana, I mean tulikuwa tu mtandaoni hivyo tunawasiliana hivyo. Kwa hiyo mimi kunaendeleza juhudi zangu, yeye pia kwenye maslahi, I mean kwenye pesa, kwa sababu pia pesa inatakiwa kwenye mziki ili mziki pia uendelee. Kwa hiyo siwezi kulalamika ama siwezi kulaumu, najibu swali kutokana na ninavyoulizwa. Kwa hiyo kwa kweli bado tupo kwenye mazungumzo, sio kwamba eti tupo tena kwenye mazungumzo, hapana, tunazungumza na nadhani yeye mwenyewe anaelewa jinsi gani nilivyokuwa na talent na anapenda talent yangu. Kwa hiyo sio kwa sababu eti ameolewa ndo kitu ambacho kanifanya kwamba yeye asiendelee kupenda talent yangu, anaendelea kupenda talent yangu, lakini kwa sasa niko na uongozi mpya. Kwa hiyo ndio hivyo, pia inabidi umove on kiupande wa uongozi, kwa sababu ukitaka kazi pia ziendelee kuwa nzuri, pia inabidi utafute uongozi mzuri pia ambao mtashirikiana kila siku, Kwa pia mnaonana mara kwa mara ili kuweza kupanga. Unajua sio muhimu sana kuongea kwenye simu sana kuliko kuonana. Nadhani hiyo nayo inasaidia, na ndio maana sasa hivi tunapambana zaidi ili mashabiki waendelee kuenjoy muziki.
Lody Music, kwenye swala la uandishi kila artist anakuwa na treatment zake. Tunatamani kufahamu kutoka kwako ni msanii gani ambaye ulimwandikia wimbo akakutreat vizuri kiasi kwamba ulifurahia sana sana sana.
Mi wengi ambao nimewaandikia nyimbo wanani treat vizuri mpaka leo. Ndio maana tupo kwenye kila siku tunapambana kutoa nyimbo mpya. Hususan sio msanii mmoja tu ambaye nimewaandikia, wasanii wengi kama nilivyosema mara kwanza, msanii anakutafuta kwa ajili ya mfanya biashara. Kwa hiyo nadhani anavyokuja kwenye system, I mean anavyokuja ku approach ili mfanye biashara, nadhani pia na wewe mwenyewe unakuwa na protocol zako labda, ama unakuwa na strategy zako, bwana tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Nadhani mpaka mnafanya ile ngoma inamaanisha mmefikia kwenye makubaliano mazuri. Kwa hiyo mnafanya kitu. Kwa hiyo mimi nadhani sio kwamba sio swala hili nianze kusema kwamba mtu fulani anilipi vizuri, sababu hiyo pia na mwenyewe inategemea na mimi mwenyewe sasa navyomface mtu, bwana mimi bwana nafanyaga hivi. Basi mtu akishatekeleza kile ambacho namwambia tunafanya.
Kwenye mahojiano ambayo uliyofanya ulizungumza kwamba wewe na JUX mna ngoma ambazo mmezifanya na hukuona haja kipindi kile kujitokeza na kusema kwamba umehusika kwenye ngoma ya ENJOY ambayo JUX alifanya na Diamond Platnumz, na hukutaka kutembea na huo upepo kabisa, kitu ambacho uliamua ni wewe kufanya kazi na JUX, na unasema kwamba una kazi mbili ambazo umezifanya wewe na JUX. Tunatamani kufahamu kutoka kwako Lody Music, sasa ni time ipi ambayo wewe utaachia ngoma hizi, au unamsubiri JUX yeye mwenyewe aamue ndipo ambapo utaziachia?
Kwenye hizi issues za collaborations inabidi pia kwanza wote wawili muwe free kwa ajili ya hiko kitu. Yaani akili yenu yote iwe kwa ajili ya hiko kitu. Kwa hiyo wote wawili inabidi mupange, yani ratiba zenu zisiwe tight kwa ili mfanikishe hilo jambo. Kwa mfano bwana, mimi nataka tushoot ama nataka tutoe nyimbo yetu Jumamosi, inamaanisha yeye hapa kati asiwe na kitu na mimi hapa kati nisiwe na kitu, ili pia support pia iwe ya muhimu, kwa sababu mpaka unafanya ngoma na msanii mkubwa inamaanisha pia kuna kitu wewe unakihitaji, lakini pia yule msanii mkubwa naye kuna kitu anajiongezea kwenye career yake pia, kwa sababu anakuwa amemsaidia mtu fulani, jamii inakuwa imetambua kwamba kweli msanii amekuwa mpaka anarudi kwa wadogo zake na kuamua kwa kama ngazi ili mdogo wake awe amesogea kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo ambalo sio kwamba eti mpaka yeye kaka aseme mwenyewe, hapana. Ni jambo ambalo sisi wote wawili tunakaa chini tunafanya makubaliano, bwana ngoma inabidi itoke siku fulani, kwa sababu pia ni collab ni kubwa. Kwa hiyo hutakiwi tu kukurupuka kwa sababu tu umeshafanya collab labda na JUX nini, inabidi yani uwe umejipanga kila kitu umekiweka sawa ili ikitoka ni sawa.
Ebana, shout za nguvu kwake Lody Music, ametusanua vitu vingi kweli kweli. Najua kwenye haya ambayo umeyasikiliza una maoni yako, drop up katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, fanya kushare, fanya kulike, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtemi wako nangu, mnasemaje? Ai!
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.